Takupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Mwanaume anayemuoa ni nani?
Yule yule bwana yule ambaye wewe uliokuja kuleta taarifa hapo ukafikiri taarifa hizo wewe kwako wewe ndio kwa kibibi zitakuwa kubwa. Kumbe mwenzako zina manufaa. Oh, ana mwanaume kule uchochoroni. Biaja yani kibibi huyu usimuone hivi. Majungu kibao yaliokuja wewe ndio maana riziki huna kwa sababu wewe una roho ya hivi.
We. Yaani yule mwanaume ndo anayemuoa?
Ni yeye huyo ndo anaomuoa.
Inawezekanaje sasa?
Sasa mbona jambo hili kama wewe linakuvuruga? Jambo la mwenzio la maana. Wewe kaaga kuzurura tu mtaani hapa, yatafute mabalaa, yatafute mambo yasiyoeleweka. Wewe kupata bwana wa maana wewe, hutopata bwana wa maana kutokana na tabia zako. Nifanyaje hicho hivi tu kama mke mwenzio? Yaani wewe utasota hapa kwangu mimi mpaka utazekea hapa hapa kwa taarifa yako. Kwa sababu wewe una maana yoyote ndani hapa wala nje. Hivi kuna mtu kasha kunenea mazuri wewe? Mwenye uso mdogo kama kidogo cha uzazi. Kuna mtu kasha kunenea mazuri wewe? Kila mtu anakunenea wewe mabaya kutokana na tabia zako. Yaani wewe ubadiliki. Mara leo umenichukua bwana huyu mwenye kiwalaza, mara leo umenichukua mwenye madevu, mara leo umenichukua bwana wa mtu. Hivi wewe mwanamke gani wewe? Tena usinipanulie pua zako na dharau zako kwenda kule. Wewe yani upate bwana yoyote, hata ikawa muuza kahawa kuchukui wewe. Utachukuliwa nani riziki yako yenyewe ngumu wewe? Utaishia hivyo hivyo, utazeekea hapa hapa ndani. Akina kibibi wenzao wanapata mabwana wenye magari, bibi aja mwenyewe nakaa nyuma, mtoto wangu kaolewa, sina baya, sina neno mjini hapa, sina kazi mbovu lakini naishi.
Sawa. Mimi sikupendezwa kabisa na yale yaliyotokea jana usiku. Yaani ina maana mimi mama yako siwezi kuchagua chakula kikapikwa kikaliwa na familia nzima mpaka kila mtu apike cha kwake.
Mama, humu ndani huwa kunakuwa na ratiba maalum ya chakula. Na Azizi hawezi kubadilisha hiyo ratiba mpaka apewe maagizo. Na hata kama ikibadilika, huwa kunakuwa kuna sababu maalum.
Mimi jana nimemwambia hivi, pika pilau ya mbuzi. Lakini yeye aling'ang'ania apike cha kwake alichotaka.
Yaani mama umecha kikao kabisa. Itujadili pilau, si jegele, si mbuzi. Mama, masuala ya kula kikao.
Yaani mimi niliyeitisha kikao hiki sina akili kabisa. Sawa?
Mama sikia, humu ndani anaruhusiwa kutoa ratiba chakula ni mke wangu. Kama una shida yoyote ile, mwite mkweo, mkwe, mimi na shida 1 2 3 4, hata mwite Azizi utasikilizewa. Tatizo liko wapi?
Hey! Ina maana humu ndani huyu Ruby ndiye mamlaka ya kila jambo. Yaani kila inayotaka kufanywa aambiwe Ruby. Kila inayotaka kufanya aambiwe Ruby. Yaani hata kama nataka niongee na wewe mwanangu, labda nina shida fulani, niende kwa Ruby. Sasa kama ni hivyo, basi haina haja hiki kikao. Mimi sasa endeleeni wewe na mkeo. Mimi naondoka. Manake kila kitu mpaka aambiwe Ruby, kila kitu Ruby. Haya sasa endeleeni nyinyi. Ehe, endeleeni nyinyi.
Mume wangu, mama ana nini lakini?
Achana naye bwana. Utafikiri tuko serious humu ndani? Tunalala na hili, tunaamka na hili, tunalala na hili. Nishachoka sana nichanganye mwenyewe. Mimi nishachoka hivyo. Ah.
Koko.
Eh?
Nimefikiria, nimeshindwa kupata majibu. Hivyo kwa nini ulimdanganya Bi Haja?
Kwa sababu kumdanganya Bi Haja? Nilimdanganya kwa sababu kwenye ile shilingi 5,000 dada anaonilipa nitakiwa nimpe shilingi 2,000. Na unajua kabisa ile 5,000 nakupaga wewe yote. Na mimi ile 2,000 natoaga kwenye zile madili madili yetu ndio namupa. Sasa nimeona nimudanganye Kwa sababu siku nyingine nakosa, ili asinidai. Sasa unaona hiyo technique.
Koko, nimegundua una akili sana.
Kweli?
Sasa kwenye madili yangu mimi utatengeneza hela nyingi sana wewe.
Ya, kweli.
Sana. Na ndio maana nimekushirikisha.
Kweli?
Ah, sana.
Yaani kwangu akili yangu imetulia, japokuwa sometime akili yangu ni mpindule mpindule, lakini kwa kutakuwa hivi.
Sasa kwa kutuliza akili, kuna madili yanakuja.
Sawa. Sawa mjomba. Mtu wa madili. Yaani wewe mimi nakukubali, wewe ndio nambari moja kwangu.
Na hilo likitiki hilo, nanunua gari, natembea nimekaa.
Ehe. Yo, kweli.
Ndio nanunua Verosa.
Yo, sasa ukiwa umekaa pale na mimi niko pembeni yako tukiwa tunaongozana kwenye madili yetu.
Nitakuachaje?
Sasa
Unaweka kishoka hivi.
mimi ndio meneja wako. Meneja Koku.
Shemeji.
Hey, habari.
Salama, mambo?
Ah, safi.
Mimi ni mdogo wake na kibibi, naitwa Muli.
Ah, okay. Nashukuru kukufahamu.
Nashukuru pia. Kwani shemeji naona kama mitai eh?
Hapana, sikai hapa lakini siishi mbali na maeneo haya.
Shemeji, yani naomba unisaidie kama shilingi 5,000 tu hivi, kwa sababu siko sawa, yani sijisikii vizuri kabisa. Kwa hiyo najihisi kama ninaumwa umwa hivi. Kwa hiyo yani ukinipa hiyo hela nataka niende hospitali angalau nikajua labda nina tatizo gani.
Ah, hilo usijali, usiwaze, usijali. Shika.
Asante sana shemeji.
Hapana, usijali.
Asante sana.
Ah.
Wewe ubarikiwe.
Basi hebu ingia kwenye gari nikusogeze mpaka hapo hospitali.
Haina shida. Haina shida. Yaani pale mbele hivi kuna dokta nafahamiana naye. Kwa hiyo yani ni mzuri sana, anasifika yani. Kwa hiyo haina shida, mimi nafahamiana naye. Ataenda kuniangalia tu.
Basi pole.
Aya, asante. Asante sana shemeji.
Pole sana. Haya haya.
Aya. Asante shemeji.
Ah, usijali.
Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Ya. Bimkali, hivi umeridhika kabisa na kilichoongelewa pale? Hivi Samu ni wakufikia mpaka kukudharau wewe? Yaani wewe leo uende ukamwombe Ruby kwamba naomba nipike kitu fulani. Kweli? Afu anafikia kutamka kwa mdomo wake, ndani ya nyumba yangu mtu pekee anaweza kubadilisha kitu ni Ruby. Naomba unisamehe. Nimekuwa na uvumilivu wa muda mrefu sana kusubiria mwafaka. Lakini nitakachokifanya, Mungu ndo anayejua.
Sasa Isabela, unataka ufanye nini kwani?
Mimi ndo najua nini cha kufanya.
Mwenzangu, unatakiwa uniambie kwa sababu huu mpango ni wetu sote na tunatakiwa twende pole pole, sio kwenda kwa haraka.
Mimi nimechoka. We subiri utaona.
Sasa Isabela mwenzangu, unaenda wapi?
Mgosi vipi?
Safi. Je, niegeshe kidogo hapa.
Mbona mapema leo?
Bana, nimechoka kidogo. Kasema nije nipumzishe akili yangu nyumbani kidogo.
Pumzika tena maana umechoka kiasi hicho mpaka umekuja kupumzika. Haya, uko dukani umemwacha nani?
Si unajua bwana, siwezi kupafunga bwana. Na kijana hapo mmemwacha anishikie kwa muda kidogo. Kipumzika nikirudi namtoa.
Ah, hapo sawa.
Mimi nimetoka kijijini na shida zangu bwana. Siwezi kuja kulalala hapa mjini.
Ah, nikajua tena ushajiona tajiri tena ofisi umefunga.
Bwana, mimi sio mtu wa Dar es Salaam bwana. Nimetoka kijijini kutafuta hela.
Haya, karibu tupo.
Asante sana.
Najipumzisha kwenye mkeka.
Sasa bwana, mimi nilikuwa nina jambo nataka tuongee bwana.
Nakusikia.
Unajua Inabidi tuwe makini sana. Maana naona sasa hivi umebadilika. Kila nikikukuta namna hii umenyongea nyongea, titashtukiwa na vitu vyetu havitatimia.
Mgosi, nimekuelewa. Lakini unajua kuna wakati inafika nashindwa, lakini nitajitahidi.
Usishindwe, kaza moyo. Yaani hata huyu mtoto ushani asigundue chochote, kwa sababu inabidi umchekechekee tu, ujifanye bahau.
Halo. Uko wapi? Hivi ninavyokuambia hapa, Mgosi na mkeo wamekaa hapa nje. Hivyo ninavyokuambia nimemsikia Mgosi akisema kwamba amekuja kupumzika, lakini hata hajaingia ndani kwake. Amekaa nje hapo na mkeo.
Ah.
Madaba.
Niambie mpenzi wangu.
Safi mambo.
Muda mrefu nimefika, napiga honi, napiga honi, naona kimya.
Mimi mwenyewe ndo nilikuwa nimesikia honi nikahisi tu nikasema wewe wa kwangu mie.
Vipi, bi mkubwa ipo ndani?
Mama yupo amejaa tele kapumzika huko ndani.
Eti Leo nimeamua kukusurprise.
Zawadi.
Zipo kwenye gari. Tukachukua.
Madaba naona mbwembwe.
Sikiza kibibi. Yaani kibibi, nikwambia kitu. Hizi zawadi ulizozileta hapa nilitamani kwa leo ningezishusha nyumbani kwetu.
Madaba wewe na uvumilivu huna. Si nishakwambia uvumilie.
Basi twende.
Shani.
Naam. Unajua mimi nashindwa kuelewa kwa sababu yani kila siku inavyozidi kwenda na mambo humu ndani yanazidi kubadilika.
Yaani
Yaani kila siku kuna jambo jipya.
hata sielewi nataka nini. Sielewi kabisa nataka nini. Sielewi.
Alafu sasa kitu ambacho kinafanya sielewi kabisa ni kwamba yeye ndo katuita kikao. Alafu yeye huyo huyo ndio wa kwanza kuondoka. Sasa hii inamaanisha nini?
Shagala bagala kila siku. Akitaka hili akipewa, nataka hili. Akitaka hili, nataka hili. Yaani sielewi mama nataka nini. Sielewi kabisa.
Wako wapi hapo?
Mimi sijui, walikuwa pale sebuleni.
Hujui maana yake nini?
Sasa mimi nitajuaje jamani? Mimi nilikuwa jikoni nafanya hapa usafi. Mimi nianze kuangalia kwamba watu wameenda wapi au wameingia wapi jamani? Labda wametoka huko nje, mimi sijui, kwani kuna shida gani?
Acha papara. Naenda kudili na bosi wako afu nitakurudia wewe.
Sikiza Baba Cute nikwambie. Mimi naona tufanye hivi. Kuanzia sasa hivi mimi nitamwambia Azizi, yeye ndo anapika chakula humu ndani. Basi.
Good idea. Fanya hivyo.
Naomba uniitie Sam, kuna kitu cha muhimu sana nataka niongee naye.
Kwani kuna tatizo mama?
Nimekwambia niitie Sam, kuna kitu cha muhimu.
Sawa.
Nenda basi.
Mama, mama anakuita.
Mama ananiita mimi.
Anakuita tena, anaonekana kabisa ana wasiwasi sijui kuna kitu kimetokea.
Yaani alitungia shagala bagala. Ameita kikao, amesusa ameondoka. Sasa hivi anaita tena. Siendi.
Baba, hey. Nenda mume wangu, nenda tu. Nakuomba. Hebu nenda.
Nenda tu kwa heshima yako. Vingine usiende. Sababu mwenyewe nimechoka. Mama, kuna nini? Kuna nini mama?
Isabela yuko huko chini anakutafuta. Sasa nenda upesi ukaongee naye, ama sivyo atamwaga kila kitu hadharani. Kimbia.
Sogea sogea hivi kidogo. Sogea hivi.
Sasa ukae huko.
Sogea hivi Mgosi.
Waka ungekuwa umekimbizwa.
Mgosi sogea hivi basi.
Vipi kwema?
Kwema tu.
Mbona umekuja kama umekimbizwa huko kapa kajizi? Kwema?
Kwema tu.
Sasa hapa tumeshatimia watatu. Ngoja nikachukue karata tucheze kidogo. Si ndio bwana?
Haya mgosi, haina neno.
Haya.
Hivi Dola, huyu jamaa vipi kwani?
Amefanyaje? Kuna tatizo? Eh? Kuna tatizo? Kuna tatizo?
Ha, nimerudi sasa. Hapa tiko watatu, ticheze karata. Kaa vizuri, sogea huko kwa mkeo bwana. Sasa mbona nitolea macho? Dula bwana. Kwenye wenzako tuvue viatu hangu kwa sababu kwako unaingia na viatu kokote. Hey. Haya. Ticheze karata. Utacheza ukiwa hapo hapo, utakuwa umesimamia hapo.
Hapo.
Sasa hapa tunacheza, kuna michezo mingi ya karata. Bwana Dula. Unajua majirani tikikaa hivi tikiote na shirikiana inatia furaha sana. Sawa Bwana Dula? Shani, hem njoo tucheze karata. Unakaa kaa ndani kama utumbo wa nguku eti wa nguku wa kuku. Hem njoo huku bwana tucheze karata. Kaa kaa hapa. Hapa tunacheza mchezo mmoja wa kuoana. Mara pap na kuoa Dola, Dola la moa Shani. Ni mchezo tu.
We mgosi wewe na huo utani wako we haya.
Hapana, ni utani tu.
Kwa hiyo Samu, we
Mama alalamika hilo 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 hilo. Afu nije nikwambie, niona ina maana.
Niambie tu, hata kama mama nimemkwaza, labda nimemkwaza, amenisema sasa unashindwa kuniambia. Niambie tu mume wangu, nitamwomba msamaha, yule ni mtu mzima. Hata kama amenisema vibaya, naomba uniambie.
Mama, kwa sasa naomba uniache. Nitajua nini cha kufanya. Sam kuna kitu anakitafuta na siwezi tena kuwa mjinga. Mjinga ni wakati wa kwenda, sio wa kurudi.
Naam, hayo mimi ndio ninayoyataka. Hakikisha unamtoa yule mwanamke ndani ya hii nyumba.
Unasemaje mpumbavu? Usiokuwa na akili mbwa mmoja we. Nani babako? Yaani kwenye msiba au si? Niache. Sikuhitaji, sikuhitaji. Na ukikanyaga hapa, kwanza kabla ya safari itakuta makubwa. Mbwa mkubwa wewe.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa